Habari za mchana, mbele yenu naitwa Lusajo Mwakipesile, ni mwanzilishi wa platform inaitwa The Street Hub. Pia pembeni yangu nina Mbaba VC, Programs Manager kutoka Mjini FM. Hapo kuna Santos, Head of Digital kutoka Mjini FM. Kuna 14 ni producer kutoka The Street Hub. Raya, Head of Programs kutoka The Street Hub. Okay, The Street Hub ni platform ya content creators ambayo kazi yake kubwa ni malezi ya content creators in terms of training, mafunzo tofauti tofauti ikiwemo mafunzo ya uandishi, mafunzo ya production, mafunzo ya sound, ethics na vitu vingine. Lakini pia The Street Hub tunasaidia content creators kukua na tunatengeneza content creators kuwa influencers kwa sababu kuna content creators wengi na ni biashara kubwa sasa hivi. Kwa hiyo kazi yetu pia ni kutengeneza content creators kuwa influencers, kwa maana kwamba kuwafanya wawe wanaweza kuwakilisha makampuni na taasisi tofauti tofauti. So far The Street Hub ina members zaidi ya 400, lakini pia tuna active members ambao almost 150 ambao kutoka kwenye field tofauti tofauti, ikiwemo tuna comedians, tuna food content creators, tuna content creators wanafanya maudhui ya technology, tuna content creators wanafanya content za shule, utalii na real estate pia. Kwa hiyo tuna makundi mengi sana ya content creators so far. So leo tumekuja na shindano inaitwa The Street Content Creators Search, ambalo ni shindano ambalo litakuwa linawashindanisha watengeneza maudhui wote Tanzania na maudhui ya aina yoyote, comedy skit hizo za social media, lakini na wote wanaofanya content zingine tofauti na comedy, even football pia, ikiwemo mambo ya mpira. Na kwa hiyo washiriki wote kutoka field tofauti tofauti za contents wanakaribishwa kushiriki. So the Street comedy, I mean the Street Content Creators Search inaanza mwezi huu wa 7. Tunaanza wiki ijayo siku ya Jumatano. Nafikiri itakuwa tarehe ngapi? Jumatano.
Bwana, mimi naitwa 14, ni producer kutoka Street Hub. Kama ambavyo umemsikia hapa Bwana Lusajo amezungumzia kwamba mashindano ya content creators yataenda kuanza wiki ijayo. Utaratibu wetu sisi wa mashindano, tutakuwa tuna hatua mbili, tutakuwa tuna phase mbili. Hatua ya kwanza itaanzia mtandaoni, tutatumia platform kwa maana ya Instagram pamoja na TikTok kwa ajili ya kupata washiriki. Kwa hiyo usaili utaanzia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram pamoja na TikTok. Mshiriki atachotakiwa ni kutengeneza video yake, mtu yeyote ambaye anatengeneza content. Hapa tumezungumzia content creators wowote, kuanzia wanaotengeneza maudhui ya chakula, maudhui ya technology, watu ambao wanafanya freestyle, watu ambao wanafanya comedy, wote watatengeneza maudhui yao, alafu una post kwenye mtandao wako wa TikTok au pamoja na Instagram, alafu una share na akaunti yetu sisi hapa ya Street Hub. Baada ya hapo tutapata watu 50 kutoka kwenye hizo platform kwa maana ya Instagram na TikTok, na namna ambavyo tutawapata ni ubora wa maudhui yako, engagement kati yako ya wewe na watu wanaokutazama kwa maana ya comment na likes. Tukishamaliza kutoka kwenye face ya mtandaoni, tutaenda na face ya pili ambayo sasa hii itakuwa ni mtandaoni pamoja na kwenye TV kwa maana ya mainstream. Lakini kabla ya hapo, washiriki wote ambao watakuwa wamepita hao 50 tutawapa workshop, tutawapa elimu ya namna ambavyo wanaweza wakatengeneza maudhui ya kibiashara, namna ambavyo wanaweza wakatengeneza brand kwa maana ya brand zao binafsi, personal brand, namna ambavyo wanaweza wakabrand bidhaa nyingine, ili kusudi tukienda kwenye hatua inayofuata wawe tayari wana hiyo elimu, kwa sababu watakutana na hivyo vitu vingi sana vya ku brand product tofauti tofauti, maana hilo ndo lengo letu kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ni hatua ambayo mtu yoyote anaweza akapata nafasi, mtu yoyote ambaye ana simu, ambaye anajua anatengeneza content za aina yoyote. Unaweza ukawa ni mtu wa mashairi, wewe tengeneza content yako, post Instagram, post TikTok. Baada ya hapo kutakuwepo kuna judges, Engagement pia zitaamua namna ambavyo tutapata watu 50. Baada ya hapo tutaenda kwenye hatua ya pili ambayo itakuwa ni pamoja na mtandaoni pamoja na kwenye TV kwa maana ya mainstream.
Sawa. Mimi nafikiri 14 kamaliza kwenye upande wa modality. Tukaribishe wenzetu Mjini FM. Nafikiri mbaba anaweza kutupa kwa upande, sababu ni partners wetu pia.
Sijui. Jamani, mimi miguu mirefu, kwa meza imenibana.
Kaa tu 14.
Kwa hiyo itabidi nikae kwenye kagepu hapa.
Kaa tu hapo.
Hapo au ngoja nirudishe nyuma.
Hii inakaa mbaba.
Kiti kirudi nyuma. Mwili uta. Hapo kama unataga. Naam. Hapa si fresh jamani.
Karibu.
Okay, asante sana. Naitwa Timotheo Ngalula, almaarufu Mbaba, ni program manager wa Mjini FM ambayo ni 92.5 ndio frequency yetu kwa hapa Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani, ambayo tunafanya vizuri na tunazidi kufanya vizuri. Na kwa nini tumeweza kushirikiana na Street Hub? Street Hub ni content hub tunaweza tukaiita, ambayo kiukweli kabisa tunaona ndio kitu ambacho dunia inakihitaji kwa sasa hivi, kwa sababu dunia ipo katika ulimwengu wa digital world, yani ulimwengu wa kiteknolojia zaidi na dijitali zaidi. Kwa hiyo tumeona kuweza kushirikiana na Street Hub itakuwa ni moja kati ya njia ambayo sisi wenyewe itatusaidia katika kuonekana ni kitu gani ambacho tunafanya, lakini pia kuweza kusaidia kupush vipaji mbalimbali ambavyo vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona ni rahisi kuweza kuwapata watu, kwa sababu watu wa media, watu wanaotengeneza maudhui mbalimbali wengi wapo, lakini hawana solution ya sehemu gani waweze kuzipeleka. Kwa hiyo kama Mjini FM tukaona kuungana na Street Hub itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kutengeneza ajira mpya kwa vijana. Kwa hiyo sisi ambacho tunaweza kusisitiza tu ni kwamba kama unaamini talanta yako iko vizuri na unaweza kutengeneza content ambayo itawashika Watanzania, basi ni nafasi rahisi zaidi ya kuweza kuonyesha ile talenti yako, kwa sababu ku create content sasa hivi ni tafsiri rahisi kwamba ni pesa. Kwa hiyo tunaamini kwa wale ambao wataweza kushiriki na ambao tunaweza kuwaomba sasa hivi washiriki, watajipatia nafasi ya kuweza kushinda fedha taslim, na mimi nadhani Sajo utawaambia tu, naona fedha taslim, lakini pia opportunity za kuonekana kwamba ile content unaoitengeneza ukiingia kwenye Street Content Creator Search itakuwa ni rahisi zaidi wewe kuweza kuonekana kwa Watanzania walio wengi, na tunategemea tutaweza kufanya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu tu kikubwa wafate masharti na vigezo ambao vinazidi kuwekwa hapo hadharani, na kama viongozi wenzangu wameweza kuzungumza. Kwa hiyo sisi naweza nikasema kupitia Mjini FM, kwetu ni kwako, tunasema hivyo. Karibuni kabisa muweze kusherehekea ama kuonyesha hizo content zenu ambazo tunazihitaji. Yeah.
Sawa.